Naam, hii ndo hali jinsi ilivyo na hapa ni Kizuiani.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ya.
Labda hali ikoje kwa hivi sasa kuhusiana na hii foleni nzima?
Hali ipo kaka, ni ngumu sana kwa sababu tumekaa zaidi ya masaa 3 yani.
Ndio. Ndio.
Hali mpaka sasa hizi bado ni ngumu.
Ndio.
Haieleweki, hatujui shida ni nini.
Sasa.
Askari barabarani hakuna, labda shida ya foleni, shida ya ujenzi, shida ya nini, hatuelewi.
Sasa na nimeona leo Mheshimiwa Rais leo aliingia maeneo haya na kuweza kufuatilia masuala mazima ya ujenzi wa huu barabara, lakini bado paka imekuwa kero mpaka saizi na gari hazitembei wala haziendi kwa hivi sasa. Labda unazungumza nini ama unatoa rai gani kwa usiku huu?
Mimi kwa upande wa serikali naweza nikawapa tu rai kuwa waweze kufanya haraka, waweze kuongea na wakandarasi kwa sababu eneo la Mbagala linafahamika, eneo la msikitini pale chini halina njia mbadala, lakini kuna njia mbadala baada ya msikitini juu, wanaweza wakajenga daraja likatokea Tandika, likatokea Buza, kuweza kuondoa hizi hala za foleni njia ya Kilwa Road, hasa eneo la Mbagala.
Sawa, tunashukuru sana. Hii ni Ngemba Digital TV na tumetembelea leo maeneo haya Kizuiani usiku huu, hali kama unavyoiona mpenzi mtazamaji. Asante sana, tunashukuru sana.
Asante sana.
Labda kwa majina yako ni nani? Unaitwa nani?
Naitwa Philipo Kansus.
Sawa, asante sana. Nashukuru sana. Naam, kwa majina unaitwa nani mwana?
Kwa jina naitwa Charles.
Sauti kidogo, sauti kidogo, sauti. Kwa majina unaitwa?
Naitwa Charles.
Labda mpo katika foleni mmekwama hapa tangia muda gani mpaka sasa hivi?
Toka saa 11 mpaka sasa.
Toka saa 11. Na Mama Samia leo tuliona kwamba alikuwa anafuatilia swala hili la barabara la kuweza kuitoa hii kero la barabara, lakini mpaka sasa hivi tumeona kwamba hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kwa haraka haraka zaidi kuhusiana na swala hili la foleni. Maana tunaona foleni imekuwa ni kubwa mno hapa.
Kwa kweli sijajua wamechukua hatua gani, ila kuhusu foleni ishakuwa ni kero sana.
Ndio. Basi sawa bwana, nashukuru sana, asante bwana. Safari njema. Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kituo chetu cha Baraka Ngemba Digital, hii ni hali tete iliyokuwepo maeneo haya Kizuiani na Mbagala kwa ujumla. Hii foleni unavyoiona imeelekea mpaka Uhasibu hivi hivi. Kiukweli hali si shwari na magari hao tunaona ni wakazi hao tunaona hapa ni raia wa Tanzania na watu wanarudi katika makazi yao saizi usiku, lakini wamekwama mpaka dakika hii kutokana na foleni kali iliyokuwepo maeneo haya. Basi endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele hapo chini ili kupata comment kutoka kwenu nyinyi wadau. Nyinyi mnazungumza nini kuhusiana na hili? Asante sana.